Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe utabangi.
Kwa hiyo huna kazi au huna hela?
Hela sina, kazi sina.
Sasa kwa nini ukaja kubomoa hayo mabango?
Wewe muulize alionipa kazi, hayo mambo mimi sihusikani nayo.
Niambia leo ukaibe, unaenda kuiba.
Kwa sababu sina kazi, maisha yangu yaendelei, lazima nitaiba, siachi. Ili maisha ili niishi mimi naiba.
Sasa kuiba si unavunja sheria, brother?
Naiba kutokana na maslahi yangu binafsi. Mimi naiba, ukinichukua, ukinipiga, ukiniua, wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu.
Hello. Nimeshafika nyumba yenu hapa. Mpenzi wangu nakusubiria. Samani kidogo na mazungumzo. Najua naongea na wewe.
Unaongea na mimi? Ndio. Tulikutana Facebook.
Wewe ndo ulikuwa mweupe.
Watu wa bangi mko?
Mungu anajua kuumba. Saizi ni muda wa misa kanisani, wacha niwahi kanisani.
Baba, nitetee.
Watu wa bangi mko?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama vijana lazima tuchangamshane kidogo. Bwana alisema hivi. Kwa hapa Makanyagio ni sehemu gani ambapo kuna wahuni nikaifanye kazi ya Bwana?
Wewe shetani kweli.
Watu wa bangi mko?
Umetumwa.
Nimekuja, nimetumwa na Bwana nije kufanya kazi.
Unalipwa shilingi ngapi?
Muulizeni aliyenipa kazi.
Tukaue kama niumiza.
Nyie hata mkiniua mtajua wenyewe, mimi nafanya kazi ya Bwana.
Hii ni maajabu.
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe utabangi.